Naam, karibu mpendwa mtazamaji, karibu tuzungumzie matuchambue machache tunayojua kuhusu utumwa. Na wewe mwenyewe utaungana nasi kwa kuandika comment yako hapo chini ama katika mitandao yetu mbalimbali Facebook, Instagram, unatupata huko. Utatoa maoni yako kuhusu utumwa. Hapa nipo na Bwana MGN tukizungumzia kuhusu utumwa ambao ulitokea Afrika kwa ujumla, tukishuhudia baadhi ya nchi chache kama si mbili ambazo hazikupitiwa na utumwa, lakini nchi zote za Afrika zilipitiwa na utumwa, tukianzia huko maeneo ya Tanzania, Kenya, Uganda ambapo ziligawiwa kama vitunguu, huku makoloni ama watu wakubwa, mataifa makubwa kama Uingereza, Ujerumani, Italia na baadhi ya Waarabu kutoka Asia wakijitwalia baadhi ya nchi za Afrika, huku kama Tanzania ikipitiwa na Waingereza, Wajerumani na kadhalika. Ukienda huko magharibi, huko Kameruni huko walipita watu kutoka Ubelgiji, hapa Kongo watu kutoka Ubelgiji na Faransa, baadhi ya nchi za magharibi, huku baadhi wakiwa na lengo baya hasa la kuharibu utamaduni ama ustaarabu wa Afrika ambao tuliachiwa na mababu zetu kutangia vizazi vya kina Tanseti na kadhalika. Bwana MGN, labda wewe unaeleza nini, unaelewa nini kuhusu utumwa? Hebu tupe machache kuhusu utumwa jinsi unavyoelewa wewe.
Asante sana ndugu HMG. Kwa mimi kwa uelewa wangu utumwa ulianza, yani uliisha ndani ya karne ya 19, ila nitaongelea kwenye karne ya 18 mpaka kuja karne ya 19. Utumwa kama utumwa uliathiri sana watu wa Afrika, yani inamaanisha watu wenye ngozi nyeusi. Utumwa uliwaumiza sana. Na ukiangalia sana utumwa ulishamili kama katika nchi ya Italia, Ujerumani, Uingereza, hata pia nchi ya Misri, yani inamaanisha Waarabu. Sasa kwa kipindi hiko Waarabu walikuwa wanafanya biashara ya utumwa kama tunavyoelewa. Sultani wao ambaye alikuwa kafungua kituo kikubwa sana cha utumwa pale Zanzibar. Pia Waingereza na Wajerumani walikuja sana kufanya masuala haya hapa. Ila utumwa huu ulianza kukomeshwa baada ya pale viongozi wa makanisa mbalimbali ama taasisi mbalimbali kutoka Uingereza, Italia na Ujerumani baada ya kuanza kukemea biashara hiyo ama tabia hiyo mbaya ambayo ilikuwa inapelekea yani picha ambayo sio mzuri katika nchi zao. Na hatimaye wakaweza kushinda na sheria ikapitishwa kwamba utumwa umekwisha, hakuna biashara utumwa, na hata nchi nyingine zikapitisha kabisa kwamba utumwa ni kesi ya jinai na mtu ukikutwa unafanya biashara hiyo unaweza hata ukahukumiwa kunyongwa ama kupigwa risasi hadharani. Lakini tukija Afrika Mashariki, utumwa uliendelea hadi karne za 19, yani karne ya 19, na watu wa mwisho kabisa ni kukomesha yani utumwa, au walikuwa wanaendelea na biashara hiyo, walikuwa wanajifanya yani vichwa ngumu hawaelewi, walikuwa ni Waarabu ambao Waingereza waliachana na shughuli hiyo, Wajerumani pia waliachana na shughuli hiyo, ila Waarabu wao walikuwa ni wagumu sana kuacha shughuli hiyo ya utumwa, kwa sababu ndio ilikuwa biashara kubwa inayoingiza kodi ama pato ya nchi katika nchi zao. Hata hivyo utumwa ulikuja kukomeshwa sana na mwanaharakati huyu David Livingstone ambaye alitembelea au alifanya ziara kubwa katika bara la Afrika akikemea swala la utumwa kwa nchi, kabila na dhehebu fulani. Basi alifanikiwa kukemea huo utumwa kwa asilimia 99. Lakini hatimaye baada ya kufanya juhudi hizo alileta yani kitu chengine ambacho kinaitwa ukoloni. Alikomesha utumwa, akaleta ukoloni. Alikomesha yani utumwa ule, yani binadamu au watu weusi wa Afrika sisi kuuzwa, yani kupelekwa huku na kule, kwamba ile issue ikastopishwa ile. Lakini badala yake kikaja kitu kinachoitwa ukoloni. Mataifa mbalimbali ya Afrika yakaanza kutawaliwa. Kama Tanzania hapa tumetawaliwa na koloni mbili, ya Uingereza wenyewe pamoja na Wajerumani. Pia baada ya ukoloni huu kuendelea, tukawa tumepata ile haueni ya kusema sisi kwamba sasa hivi si mali hafi tena kwa watu weupe ama kwa mataifa yoyote, kwamba tunafanyiwa biashara ya kuuzwa, lakini tukawa tunaishi kwa kuamuliwa, tukawa yani kama hatupo kwenye nchi yetu, kwamba tunaishi kwa nguvu ya mtu fulani ambaye ni mtu mweupe, akisema leo laleni saa 10 basi mtalala, shamba hili la kwangu sitaki mlime basi amlime. Kwa hiyo tukawa tuna utumwa ule wa maamuzi, japokuwa utumwa wa kuuzwa ule tukawa yani umemalizwa, lakini tukawa na utumwa wa maamuzi. Kwa hiyo hapa sasa ndo ikawa ishu kubwa sana kwa kutokea wanaharakati wetu ambao wakaanza kupigania uhuru wao mpaka pale nchi zilivyoanza kupata uhuru, baadhi ya nchi zikapata uhuru mpaka leo hii yani tupo huru, lakini bado kuna tatizo bwana ndugu HMG.
Kama ulivyosema tumepata uhuru, lakini uhuru wa mashaka. Kwa sasa hivi Afrika tumetawaliwa na utumwa wa imani. Utumwa wa imani kama unavyoona tunaupata kupitia misikiti, makanisa, kila kitu ni mtu mweupe. Ukianza Mungu mwenyewe, Yesu, akina nani, manabii, akina nani, mtume, wote ni weupe. Huu ni utumwa wa kiimani. Sasa bwana MJ, kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba utumwa ule wenyewe wa kuuzwa watu umeisha. Sasa hivi tupo kwenye utumwa wa mawazo wa kiimani, utumwa wa kiimani. Wewe unashauri nini yani? Unashauri vipi wa Afrika tujikomboe kwenye utumwa huu ambao ni mbaya kuliko ule wa kuuzwa, utumwa wa kiimani na kimawazo, yani kifikra, yani kiufupi, yani utumwa wa kiimani, mawazo na fikra. Tujikomboe vipi wa Afrika kuanzia dini, imani, elimu na kadhalika?
Asante ndugu HMG. Kwanza kabisa mimi naweza kuongea ama kusema katika utumwa huu wa kiimani, cha kwanza inabidi sisi wenyewe watu weusi tujikubali. Alafu cha pili, naomba waelewe watu weusi ama Afrika kwamba sisi bara la Afrika tungekuwa tunajitegemea, basi mataifa ya Ulaya yangekufa njaa, kwa sababu mali zao zote ama malighafi sijui nini vyote wanapata kutoka kwetu. Wao wanaenda kuendelea, alafu sisi tunazidi kudolola. Pia nikija kwenye utumwa wa imani hizi za kidini kwamba Afrika walikuwa wanaabudu kabla hata kuja hizo dini, Uislamu, Ukristo na kadhalika. Wa Afrika walikuwa wanaabudu na walikuwa wanapata wanachotaka, na baadaye ikaja kuingizwa hizi dini mbili ambazo ni dini kubwa mpaka hivi sasa hivi ulimwengu mzima, kwamba kuna Uislamu na Ukristo. Sasa hapa kwa sasa hivi ishu ni kuelewa na kujitambua wewe ni nani, na wewe kusudi lako la kuishi ni nini. Ukisikiliza baadhi ya dini fulani unaweza ukaichukia dini fulani, na ukisikiliza yani dini hii unaweza ukagombana na dini hii. Kwa hiyo hapa inaleta maana gani? Kwamba yani hivi vitu vimepandikizwa kwa muda wowote, kwamba huyu akichokozai basi ni vita inapigana, yani kwamba itatokea vita, machafuko, na bado wanasubiri tu siku na saa kuanza kuchafua ama kuharibu hali ya hewa kwa staili hiyo, kwa sababu kama tunavyoona nchi za Kiarabu, wa Marekani imekuwa ishu sana kuingia, kwa sababu ni tayari kwamba hizo dini washapachika chuki ndani ya mioyo yao, watu wana imani za kidini lakini kwa sisi huku nchi hizi za East Africa, Afrika hizi Afrika Kusini Kusini, bado kidogo ni hizo imani za kidini kwamba watu wanaishi kwa uhuru, wana uhuru wa kuabudu, lakini itafikia kipindi imani yako itakufanya umpige hata jirani yako, ndugu yako, kwa kuwa tu umepishana kiimani. Kwa hiyo haya yote yamepandikizwa kwenye akili zetu sisi na mawazo yetu sisi. Pia yani kujikwamua na yani issue hapa inabidi cha kwanza sisi watu weusi tupendane. Cha pili inabidi tujifunze, kwa sababu hata ukisoma baadhi ya historia ya mtu mweusi kwamba sisi watu weusi ndo tulikuwa juu zaidi ya hao wazungu. Naweza kusema hivyo. Yani kila kitu wao walikuwa kwamba wanatuona sisi yani kama miungu yao, lakini wakaja wakaanza kufikia historia zetu, baadhi ya historia zile wakazibadilisha, na wakafanya figisu figisu, yani wakatupoteza. Kwa hiyo yani baadaye sisi sasa ndo tunawaona wao kama miungu watu, kwa kuwa wana teknolojia za hali ya juu, wanaweza ni kujenga, kubomoa ama kufanya lolote lile. Kwa hiyo Inabidi cha kwanza tujifunze na maana kubwa sana kusema tujifunze kwamba tusijali kubaguliwa wala tusijali kunyanyapaliwa. Yani sisi tufanye kama tunawashobokea, tujifunze kile yani kitu ambacho kipo kwao wao, ili mradi tuje tukilete Afrika na tuachane na wao, tujitegemee sisi kama sekta ya viwanda. Utakuta kiwanda kina sijui msimamizi anatoka nje sijui nini, sisi tunapewa sekta ndogo ndogo tu ambazo ni za kutoa jasho na za hatari, lakini zile za taaluma zote watu wanatoka nje. Kwa hiyo inabidi tusomee yani sehemu mbalimbali, hata tupate wana science mashuhuri hivi, ili Afrika ijitegemee, kwa sababu simu tunatoa kwao, sijui redio tunatoa kwa TV kwao, baadhi ya vyakula kwao, madawa kwao. Hatutaacha kuwa watumwa, kwa sababu kama unavyoona kuna baadhi ya nchi zilipewa sheria wakubali ushoga, walipokataa wakaambiwa labda sisi tutatoa msaada huu na huu na huu, hatimaye wakakubali. Unaona, kwa hiyo tunaishi sisi kwa njia ya kuwaogopa wao na kuwasikiza wao na kuwategemea wao. Kwa Afrika tukijitegemea, wazungu watakufa njaa. Asante ndugu HMG.
Asante sana Bwana MJ, ni kama ulivyosema tujitegemee. Hapa cha muhimu kwa Mwafrika mshauri ni kuhakikisha kwamba tunarudi katika imani zetu zile ambazo mababu zetu waliomba mvua ikanyesha, imani zile zile ambazo ziliwafanya akina Musa Kankani wawe matajiri zaidi ya Afrika, imani hizo hizo ambazo zilifanya watu wa Kiafrika wajenge mapiramidi ambao mpaka leo hii wazungu wameshindwa kukopi hata kopi yake, imani zile ambazo ziliwafanya watu wa huko Mali, Kongo kujua maana ya nyota za Sirius A na Sirius B, imani ambazo zilitufanya sisi tuwasiliane na viumbe mbalimbali. Hakikisha unarudi katika imani ya Kiafrika kwa sababu wewe ni mtoto wa Kiafrika. Asante.
Tulia.